Klabu ya soka ya Simba yenye maskani yake jijini Dar es Salaam pale mitaa ya Msimbazi Kariakoo imemtambulisha rasmi kiungo mkabaji Hussein Daudi Semfuko ambaye atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wataungana na timu hiyo kuelekea msimu mpya wa kimashindano wa mwaka 2025 2026. Na taarifa tu ni kwamba mchezaji huyo ambaye nimekutajia hapo amesaini kandarasi ama mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo atatumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa takribani miaka ama misimu mitatu. Semfuko ambaye ni mwenye umri wa miaka 21 ni kijana wa Kitanzania, lakini uwezo wake mkubwa katika eneo la uwanja anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, kitu ambacho kimewafanya viongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi kuweza kuvutiwa na kuweza kuipata huduma yake. Ikumbukwe ya kwamba Semfuko msimu uliotamatika alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakicheza kule Coastal Union kwa Wanamangush. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaelewa vizuri ligi kuu ya soka Tanzania bara na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ya kwamba msimu uliotamatika Coastal Union pia walikuwa ni moja kati ya timu ambayo ilishiriki michuano hiyo, japokuwa haikuweza kufika mbali zaidi, lakini waliionja michuano hiyo ya kimataifa. Kwa hiyo Semfuko anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba kuwa ni mchezaji wa Kitanzania ambaye pia ni usajili wa pili ambao umekamilika kwa siku ya leo. Kumbuka kwamba asubuhi mishale ya jioni jioni Simba alimtambulisha mchezaji wa Kitanzania Morris Abraham. Kwa hiyo sasa hivi amemuongeza mwingine ambaye huyo ni Hussein Semfuko.